Kuelekea mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa tuwe na mpango wa Ramadhani, mpango ambao utagusa mahala panapohusiana na sadaka na ukarimu, mpango utakaokuwa unahusiana na kufuturisha watu, mpango utakaokuwa unahusiana na kusoma Qur'ani, mpango utakaokuwa unahusiana na nini? Na qiyamul laili na adhkari na nyiradi mbalimbali. Wallahi si tunaenda Ramadhani tunakurupuka tu, tumeingia katika Ramadhani. Lakini Ramadhani lazima tuiwekee mpango mkakati, kama ambavyo mtu katika maisha yake anakuwa na bajeti. Hii bajeti hii ya kitu fulani, bajeti hii ya kitu fulani, bajeti hii ya weka bajeti, bajeti hii nitafuturisha Ramadhani hii nitafuturisha mwezi mzima, Ramadhani hii nitafuturisha siku 10, Ramadhani hii nitafuturisha siku 15, Ramadhani hii nitatoa sadaka msikitini kiasi kadhaa. Lazima uwe na mpango mkakati. Si Waislamu mambo yetu ni ya kukurupuka tu, na ndio maana hatuna maendeleo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka kila tunachokifanya na kesho yetu tuiwekee mpango mkakati. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin faman yamshi mukibban ala wajhihi ahda. Je, mtu anayeenda katika safari yake, anaenda katika Ramadhani, hajajipanga kwa ajili ya Ramadhani, ataweza kunufaika na Ramadhani? Hujajipanga we katika Ramadhani. Na maandalizi ya Ramadhani ni maandalizi pamoja na maandalizi ya tambi, maandalizi ya sukari, maandalizi ya tende, maandalizi wa samaki, sawa? Maandalizi ya samaki. Lazima uwe na mpango mkakati wa kiroho kwamba mimi Mwenyezi Mungu safari hii Bwana nakusudia kutoa sadaka ya milioni 1 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na wengi wao mpango wao ulikuwa unaanzia katika Shaaban. Waliotangulia ilikuwa sadaka wanatoa katika mwezi wa nini? Wa Shaabani na Ramadhani. Shaabani wanatoa sadaka, Shaabani wanatoa zaka. Wanasema Shaabani ndio mwezi ambao watu wanajiandaa, wale maskini wanafikiria itakuwaje mie Ramadhani. Ukimpelekea 200,000 pale Ramadhani yake anafanya nini? Anaijua. Tumeelewana? Kwa hiyo lazima tuwe na mpango mkakati wa nini? Upande wa sadaka, upande wa kufuturisha watu. Lakini Ramadhani katika kusoma Qur'an, katika usomaji wa nini? Wa Qur'an. Wema waliotangulia ilikuwa Qur'ani wanaanza nayo katika Shaabani, wanamalizia wapi? Ramadhani. Na ndio maana Shaabani kwa wema waliotangulia ilikuwa Shaabani unaitwa kuwa ni mwezi Shahrul Qurra, ni mwezi wa kusoma nini? Qur'ani. Unasoma Qur'ani msikitini kujiandaa na Ramadhani. Unasoma Qur'ani nyumbani. Leo wake zetu hawaisikii Qur'ani yetu. Wake zetu hawaisikii nini? Qur'ani yetu. Sheikh, Qur'ani ya mume ina raha yake kwa mke wake. Hata kama sauti yako, hata kama rasti uijui, ajemi uijui, sika uijui, hiyo hiyo soma nyumbani, mkeo afanye nini? Akusikie. Na yeye kwa kusikia kwake anakuwa motivated, anashawishika na yeye kuisoma nini? Kuna kitu kinachoitwa lead by example, ongoza kwa mfano. Sawa, msikitini unasoma, mkeo nyumbani afanye nini? Akusikie unasoma Qur'an. Tumeelewana jamani eh? Naam. Jiwekee mpango mkakati wa qiyamul laili, kwamba lazima uwe na qiyamu al-laili, swali tarawih. Tena Ramadhani ndio kipindi kizuri cha watu kuswali salatu tasbih. Ingawa salatu tasbih Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa mwenye kujiweza kwa siku mara hii mara moja. Ukiswali salatu tasbih mchana unaswali kwa kuiunganisha raka ngapi? 4. Ukiswali salatu tasbih usiku unaikata raka ngapi? Raka ngapi?
Mbili mbili. Na tasbihi zake ziko ngapi? 100 ngapi? 300. Ndivyo sivyo? 75 kwa kila rakaa. Ile salatu tasbih iwekee mkakati. Ile ukiswali inavyotakiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako uliyoyatanguliza, madhambi yako uliyoyafanya kwa kukusudia, madhambi yako uliyoyafanya bahati mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwezekana mtu salatu tasbih kwa siku mara, huwezi kwa wiki mara, huwezi kwa mwezi mara. Jamani, si miezi mingapi inapita tujaswali salatu tasbih? Na wengine hata zile nyiradi zile adhkari za salatu tasbih mpaka msikie imamu usiku kwenye zile siku 10 za mwisho zile za Ramadhani, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, ndio na yeye anafanya nini? Anaibia ibia, lakini haipo kichwani. Kwa lazima tuweke mkakati wa nini? Wa qiyamu al-laili. Lakini kingine kuelekea katika Ramadhani, tujiandae na sitaha na nini? Staha, afaf, na tabia ya kuridhika, na tabia ya kufanya nini? Kwanza kuvunja vunja moyo na ile tabia ya tamaa. Ingia katika Ramadhani, utakachokipata Mwenyezi Mungu amekujalia, fanya nini? Ridhika nacho. Na wengine mtu anaweza akawa anacho lakini ana nini? Ana tamaa. Basi akisikia sehemu watu wanagawa tambi na yeye anafanya nini? Wengine wanaona tabu, wanawatuma wake zao. Si anafanyika haya mpaka katika vichinjwa vya Eid al-Adha. Mtu aende anamtuma nani? Lakini ana milioni 3 ndani, ana laki 3, ana laki 4 ndani, anamtuma mke wake aende kuchukua nini? Zile adhahi zile ni takataka za wenzetu. Ni takataka za nini? Za wenzetu. Sisi tunatakiwa, sawa, tujiondoshee na sisi nini? Takataka zetu. Kama mtu unacho, usiwe na tamaa, kuwa na ifa na staha. Na wallahi wa billahi niwaambie, wenye tabia hiyo ya kutokuwa na staha, wana tamaa. Tumeelewana vizuri eh? Asikii sehemu inagawiwa sukari naye kafanya nini? Anacho cha kutosha ndani, anachokifanya anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala moto wa jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sa'ala an-nasa amwalahum takathura fa innama yas'alu jamra falyastaqil au liyastakthir. Mtu ambaye ana mali lakini kinara, utafikiri maskini. Na Uislamu umekataza mtu hata kukaa kutia huruma hivi, yaani kukaa mkao wa kutia nini? Huruma. Uislamu umefanya nini? Kuelekea Ramadhani tujiepushe na tabia ya kuwa na nini? Na tamaa. Tuwe na nini? Na staha. Kuelekea Ramadhani tuanze hivi sasa kufanya istighfari. Tuanze kufanya nini? Ya mauzauza yote tuliyoyafanya kabla ya Ramadhani. Kila mtu ana yake hapa. Kila mtu ana nini? Bali insanu ala nafsihi, kila mtu anaijua nafsi yake. Mzinifu anafanya nini? Anajijua. Mwizi anafanya nini? Muongo anajijua. Mchawi anajijua. Mwanga, hawanga wanaotukinda kinda usiku wanafanya nini? Anajijua. Na wengine unaweza ukawa unakutana nao katika msikiti hivi, tena ndo kinara, ukimpa mkono, mkono wako anafanya nini? Anaubusu kabisa. Kumbe usiku anafanya nini? Anakukinda, anakukinda kinda. Bali insanu ala nafsihi, jamani, nini? Basira. Kila mtu nafsi yake anaijua. Walau alqa, hata kama katika jamii hivi anaonekana mzuri au ni fasaha wa kujitetea, mi bwana mtu safi kabisa, hata kama anajitetea, lakini yeye mwenyewe anafanya nini? Tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taubatan nasuha. Taubatan nasuha, toba ya kweli. Mtu kwanza ujutie ulichofanya nini, Ulichokifanya, ya Rabbi nimekukosea, ya Rabbi nimedhulumu, ujutie kosa ulofanya nini ulolifanya, ujute. Lakini uwe na azma ya kwamba ya Rabbi nilichokifanya sitorudia tena. Sio istighfari ya maneno ya mdomoni, astaghfirullah astaghfirullah, ambayo iko wapi? Tunataka istighfari ya kweli, inaanzia wapi? Moyoni. Ya Rabbi najutia, sitorudia tena. Ya Rabbi nakuahidi. Kwa sababu wakati unaleta istighfari, wakati huo huo unarudia kile ulichofanya nini, wewe unamtania Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika riwaya, almustaghfiru minadhambi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'i bi rabbi, mtu ambaye analeta istighfari kutokana na dhambi, dhambi hiyo anaipenda, anaifanya, huyo ni sawa sawa na mtu ambaye anamtania Allah subhanahu wa ta'ala, anamfanya Allah subhanahu wa ta'ala ni babu yake mzaa baba yake. Wewe unamwambia ya Rabbi nisamehe katika hili sitorudia, alafu unafanya nini? Unarudia tena. Si utani huo jamani? Na istighfari ndiyo dawa. Na raha ya istighfari uilete wakati gani? Wakati gani? Wakati wa usiku. Walmustaghfirina bil ashar, na wanaoleta istighfari wakati wa usiku. Ramadhani usiku, watu wamelala, amka, leta nini? Istighfari. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, tawbata abdin dhalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala hayatan wala nushura. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha. Ilete istighfari hii kwa nini? Kwa dhati. Na lile baya unalofanya achana nini? Achana nalo. Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakusamehe na anafanya nini? Anakupandisha. Watu wa zamani ilikuwa akifatwa, wema waliotangulia akifatwa. Sayyidina al-Hasan al-Basri, siku moja kuna mtu alimfuata akamwambia Sayyidina al-Hasan al-Basri, mimi bwana na matatizo. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia matatizo gani? Akamwambia bwana, mimi ardhi yangu haioteshi mimea, mazao hayafanya nini? Hayaoti. Mazao hayafanya nini? Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia lazima istighfar. Wewe bwana leta sana nini? Istighfar, istighfar ya kweli. Akaja mwingine akamwambia Sayyiduna al-Hasan al-Basri, bwana we, mimi nina changamoto. Yaani kwa siku inaweza ikapita kavu wiki hamna hata kimoja nilichokiingiza katika kipato. Senti moja sijaingiza. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia lazim al-istighfar. Kwa maana istighfar. Akaja watatu akamwambia Sayyidina al-Hasan al-Basri, mimi nimehangaika. Watoto sifanye nini? Sipati. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia hivi, lazimiana na nini? Istighfar. Kuna mtu mmoja pembeni alikuwepo pale, akawa anasikia yale majibu ya Sayyidina al-Hasan al-Basri kwa mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Walipoondoka akamfuata Sayyidina al-Hasan al-Basri. Sayyidina al-Hasan al-Basri, wewe bwana, inakuwaje? Mtu wa kwanza istighfari, mtu wa pili istighfari, mtu wa tatu. Sayyidina al-Hasan al-Basri akamwambia, mimi siwezi kuzidisha zaidi ya maneno aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Haya maneno aliyozungumza nani? Nuh alayhi salatu wassalam. Muombeni msamaha wa dhati Mola wenu, atakushushieni, atakumiminieni mvua yenye maji mengi yenye baraka. Wayumdidukum bi amwalin, atakupeni mali nyingi, wa banin, atakupeni na watoto, wayaj'al lakum jannatin, atakutengenezeeni chemchemu, bustani, waj'al lakum anhara, atakutengenezeni mito itajaa maji. Istighfar. Lakini sharti iwe istighfari ya nini? Ya kweli. Mtu hata kama unajiona huna unachokifanya katika madhambi, kuna watu Anajiona kwamba yeye hana kosa analo lifanya. Wewe leta nini? Istighfar. Na hiyo tabia ya kujiona kwamba wewe una kosa unalolifanya, kosa jingine. Hiyo tabia ya kujiona wewe ukosei ni kosa jingine. Mwanadamu siku zote anafanya nini? Kullu ibni adama khata'u, kila anayejijua mwanadamu anafanya nini? Anakosea. Wa khairul khata'ina tawwabun, na bora ya wenye kukosea ni wale ambao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala toba ya nini? Ya kweli. Kwa hiyo maandalizi ya Ramadhani, kwanza kabla ya maandalizi ya kimiili au maandalizi ya kimwili, kwanza ni maandalizi ya kinini? Ya kiroho. Kabla ya maandalizi ya kimwili, maandalizi ya nini? Ya kiroho. Leo wallahi, kwa sababu tunajiandaa sana kimiili kuliko kiroho, na ndio maana matunda ya Ramadhani hatufanyi nini? Hatuyapati. Sasa mtu wewe unatengeneza, unakuwa na futari 20 pale, sio una nini? Una kunde, sio una chapati, una kuku, una nini, una nini, una vitu chungu mzima pale, unakula mpaka unavimbiwa. Swalatu tarawih wewe utaswali wewe? Qiyamul laili utaswali wewe? Usiswali bwana. Mtume anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao la naakulu hatta najua, hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatuli tukashiba. Hatuli tukafanya nini? Si tunakula, tunashiba, tunavimbiwa. Tofauti yetu na Mtume tumeiona, eh? Tunakula tunafanya nini? Tunashiba, tunafanya nini? Mpaka malengo ya Ramadhani yanafanya nini? Mtu anakula anashiba mpaka anachelewa kuamka swalatul fajr. Anakunywa uji umejaa pilipili mtama, Anakunywa vikombe sijui chungu mzima, Sijui ndo anakwambia mwenyewe analipiza mchana mzima. Sasa wewe unakuwa umefunga au inakuwaje jamani? Jamani, kufunga kwanza ni maandalizi ya nini? Ya kiroho kabla maandalizi ya nini? Maandalizi ya kimwili ni muhimu, lakini zaidi ni maandalizi ya nini? Ya kiroho.